Mtazamaji wa Bongo5 TV, tumekutana na Jay Melody. Ukizungumzia Jay Melody ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi Tanzania si upcoming artist ambao anafanya vizuri sana, na tupo naye leo Bongo5. Najua hii ndio interview yake ya kwanza, si eti eh?
Yeah, of course.
Unajisikiaje?
Five. Niko proud sana kwa sababu sijawahi kupata. Nimeona wenzangu akina Karen na watu wengine hapa na imesaidia pia kwa sababu ni watu ambao mnasupport sana muziki wetu, lakini pia tasnia kwa ujumla. Mimi kwa hiyo niko proud sana na nimefurahi sana kuwepo hapa leo.
Yes. Jay Melody, mwanzoni tulifanya interview na Nandy akasema kwamba wewe umehusika kumwandikia wimbo wako wa Kivuruge. Hii ni kuna ukweli wowote?
Yeah, 100% mimi ndo mwandishi wa Kivuruge, na kabla ya kuwa mwandishi ulikuwa ni wimbo wangu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba nilifanya makubaliano naye kama mtu ambaye anataka kununua wimbo wangu wa Kivuruge, tukaelewana. Pia unajua Nandy ni mtu ambaye niko na THT family, kwa hiyo ikawa rahisi mimi kuwasiliana naye na tukaelewana, akautoa wimbo na ukanitambulisha kama mwandishi wa Kivuruge, Jay Melody.
Uko THT?
Yeah, nipo THT.
Umejiunga lini pale THT?
THT niko pale toka mwaka 2016.
Miaka miwili sasa.
Yeah, naweza kusema hivyo, na imekuwa ni sehemu ambayo imepush sana muziki wangu, na naweza kusema ni sehemu ambayo imetengenezea mazingira ya kuwa mkubwa. Imesaidia sana kusambaza wimbo wangu hivyo. Yeah. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naiamini sana.
Yes.
Yeah.
Kwa haraka haraka mwaka huu nadhani umefanya project tatu kama sijakosea.
Yeah, project zangu ziko tatu. Nimefanya Goroka ambayo imenitambulisha, lakini na Mwaga Mboga ambayo nilifanya na Nandy pia. Lakini baadaye nikaja nikapata bahati ya kurekodi wimbo wangu unaitwa Mikogosia ambao nimeutoa hivi karibuni na video yake imetoka ina siku mbili.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni wimbo ambao nimeimba na Dogo Janja. Hizo ndio project ambazo nimetoa.
Mikogo, tunazungumzia Mikogo sana, nimeiona hata saizi imeshaingia kwenye trending YouTube na inatazamwa sana. Idea ya Mikogo sana ilikuwa ni nini?
Mikogosia ilikuwa idea yake ni kuzungumzia yaani idea yake kikubwa ni kuanya au kuasa kwamba mtu aache tabia mbaya, kwa sababu imebeba tafsiri ya mtaa. Kuna mambo mengi yanatokea mtaani hasa kwenye wanawake na wanaume, kwa sababu watu wakiwa wanapendana itabidi waheshimiane, lakini kama mwanamke hakuheshimu anakudharau inakuwa sio. Kwa hiyo mimi nimetengeneza idea ambayo inabeba mtaa kwa ujumla, mazingira ya kila siku ya binadamu wa kila siku. Ni idea ambayo nijaribu kutengeneza mazingira kwamba tunamwanya mtu, tunamwasa. Kwenye wimbo niko peke yangu, lakini kwenye video ndo niko na Dogo Janja. Na maana niko peke yangu maana ya idea kwamba mwanaume mmoja anamwimbia mwanamke, lakini kwenye video ndo tuko na Dogo Janja na tumefanya collab na Dogo Janja na imeenda vizuri, na Dogo Janja ameimba fresh verse yake.
Kwa nini Dogo Janja sio mtu mwingine kutoka pale pale THT?
Issue ni kuikuza biashara ya muziki, kwa sababu kila siku tunavyozidi kukua itabidi ujue unafanya nini. Mimi nijaribu kumweka Dogo Janja kwa sababu Dogo Janja sio mwimbaji, ni hip hop na ana raga fulani. Kwa hiyo mimi nijaribu kutengeneza mazingira ya kwamba biashara hiyo kubwa, kuna watu wanasikiliza sana hip hop, wanamsikiliza sana Dogo Janja lakini hawakuwahi kunisikia. Umeona? Kwa hiyo nimetengeneza mazingira ya wao mimi kuwafikia. Unajua sijawafikia watu wengi kiasi hicho. Hata ukiangalia yani mazingira tu ya kawaida, unaweza kaenda sehemu ukakuta bwana kuna mtu haujui wimbo wangu, umeona? Kwa hiyo mimi nikatengeneza mazingira ya kwamba kuwasogelea watu wa hip hop pia wasikize muziki wangu. Pia hip hop kama ninavyosema, hip hop wasikize sana muziki. Kwa hiyo wa kuimba. Kwa hiyo mimi nijaribu tu kuwapelekea kilazima wasikie. Yeah, ndio maana nikamsikisha Dogo Janja na kuikuza biashara tu ya muziki.
Yes, yeah. Changamoto zipi unaona pale THT? Kwa sababu tumeona umeanza 2016 lakini umeanza kutoa nyimbo 2018. Kuna changamoto zipi ambazo unapitia pale?
Watu kama hawajajua THT ni kama tuko mtaani. THT sio sehemu ambayo unaweza kuchukuliwa tu, kaa pale nini. Una fight mwenyewe, fight for yourself, kwa sababu unachokifanya ni kujijua maisha yako. Hawakuwahi kufikiria kukufanyia kila kitu kama mtoto. Unaelishwa, unamegewa. Umeona? Mara nyingi unakuwa una fight kuingia studio, una fight kurekodi, una fight kufanya na producer, yani unaomba, yani unajua unatengeneza mazingira ya kuwa niko mtaani, siko sehemu ambayo unaweza kumegewa tu, chukua kula. No, ni maisha ambayo kama ya mtaani. Kwa hiyo changamoto zipo. Unaweza kaenda kukutana na mtu labda producer akawa labda hajauelewa wimbo wako ambao unataka kurekodi. Kuna mazingira hayo, sio kama hakuna mazingira ya kufight. Mazingira ya kufight yapo, na naweza kusema changamoto zipo na tunazipitia.
Kuna ulivyotoa wimbo wako wa Goroka, nimejaribu kupitia kwenye comments pale YouTube nikakuta baadhi ya maoni ya watu wanasema kwamba huyu Dogo Jay Melody ana sound kama Aslay. Kuna baadhi ya vitu anaendana na Aslay. Umeshawahi kupata maoni kama hayo?
Tumepata hizo taarifa, lakini kwa bahati nzuri kipindi naanza ndo ilikuwa tabu, kwa sababu kipindi naanza mimi ndo Aslay alikuwa amepamba sana moto na nyimbo zake zile anatoa wiki mbili ngapi. Kwa hiyo na mimi nilivyotoa ikaonekana kama ni miongoni mwa nyimbo za Aslay.
Yeah.
Lakini baadaye kwa bahati nzuri ikaja nikajulikana kama kuna mtu anaitwa Jay Melody. Kwa hiyo sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo sasa hivi hata ukisikiliza Aslay na Jay Melody tofauti, japokuwa tunaimba yani the same music, unajua tunaimba muziki ambao unafanana, unafanania Bongo Flava ile ya mtaani, Baibuda wenyewe tunaiita. Kwa hiyo kwa bahati nzuri kwa sasa watu wanajua kabisa kuna Jay Melody, kuna Aslay, kuna watu wengine ya hivyo.
Lakini kwa hii kwa upande wako ili bado kidogo kuna watu wanaendelea kusisitiza hiyo issue ya kufanana wewe na Aslay, na pengine hii unaweza ukadhani ni njia mbaya zaidi kwako.
Siku hizi kwa bahati nzuri sioni, lakini sitamani pia itokee kwa sababu itaweza kuniletea mambo ya ajabu. Naweza kusema inaweza kuwa njia mbaya kwangu, lakini natamani sana watu wajue kama mimi ni Jay. Na lakini hata hivyo ukisikiliza nyimbo zangu zinaenda sound Jay, I sound Aslay. Tunaimba muziki wa aina moja, ndio hicho kinachowaumiza watu akili. Ule Arabic scale zile nini. Kwa hiyo mtu anajikuta huyu Aslay. Hata akitokea mtu mwingine ambaye anaimba muziki wetu pia watu watafananisha na Aslay, unajua. Lakini mimi si sound kama Aslay, ila tunaimba muziki mmoja, na kwa bahati nzuri siku hizi watu wananijua na wanajua kabisa kuna mtu anaitwa Jay Melody. Kwa hiyo imekuwa kama Mungu ameweka mkono wake na nimeeleweka.
Tumezoea kuona watu wengi sana akitoa, hususan watu wa underground au watu ambao wanatoka, tuseme kama wewe, akitoa wimbo wa kwanza unaweza ukawa ni hit, lakini wa pili akawa kidogo amepoa. Je, baada ya kutoa hizi ngoma tatu tutarajie kitu gani kikubwa zaidi kutoka kwako hususan kwa mwaka huu?
Yeah, mimi naamini sana katika mimi kwanza, afu naamini katika kazi nzuri, na natamani nije kuwa msanii ambaye nimefanya vizuri nyimbo zote. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kila wimbo ambao nimetoa unakubalika, unapokelewa vizuri. Mimi naomba watu watarajie tu muziki mzuri ambao nitaufanya, na kikubwa mimi sitaki kutengeneza muziki ambao unaweza katoa tu afu watu wakasikiliza, ila natengeneza muziki mzuri ambao hata nilipo THT au sehemu yoyote ambao watu wangu wanasikiliza muziki wasema yes, huu ni muziki mzuri na unaweza kutoa na watu wataupenda. Mara nyingi nakuwa na watu ambao wanausikiliza muziki wangu na naweza kusema na nyimbo nyingi ambazo nimefanya, kwa hiyo watu watasikiliza, watachagua nyimbo nzuri nitatoa. Sitegemei kufanya nyimbo mbaya, na naomba kuahidi mashabiki ambao wanafuatilia muziki wangu, sitegemei kufanya wimbo mbaya na naahidi kufanya wimbo mzuri zaidi.
Mikogo sio, umeshaisajili BASATA?
Kila kitu tayari na nashukuru Mwenyezi Mungu vitu vimeenda sawa. Msajili juzi kati tu hapo, sio muda mrefu baada ya kutoa nikaenda kufanya mambo yangu. Japokuwa kuna tafrani kidogo, kwa sababu gani, kwa nini umetoa kabla hujaja, unajua hivyo. Lakini baadaye ikaenda vizuri.
Mtu akitaka kupata ngoma zako Jay Melody anazipateje?
Kwa bahati nzuri niko kwenye platform zote, YouTube nipo.
Unatumia jina gani?
Mimi YouTube natumia Jay Melody. Ukienda YouTube kaandika Jay Melody tu utakuta ngoma zangu zinakujia pale, utaangalia. Pia tuongezeane viewers kwa sababu sote ni vijana na tunakuwa kwenye muziki na tunategemea hilo, kwa sababu si hatulipi sehemu yote ukiacha na shows, kwa hiyo na ni YouTube nini na vitu vingine. Unanipata huko na kwenye platform zote unanipata kwa sababu Jay Melody ya ngoma zangu Jay Melody, ukitaka Mikogosio na Mwaga Mboga, Goroka, lakini Jay Melody Mikogosio na Mwaga Mboga, yani hivyo utanipata.
Kwa jina hilo hilo. So far umeshapata request ngapi za show?
Nyingi, nimefanya show nyingi, lakini nyingi nilikuwa natengeneza utaratibu wa mimi kuwa nifanye show vizuri. Siwezi kukurupuka tu nikaanza kufanya show. Nataka nifanye show zenye thamani kwa sababu muziki hauna sehemu nyingine ya kutulipa zaidi ya sehemu hizo kama nilivyokuambia YouTube na show ya, unaona. Kwa hiyo nijaribu kutengeneza mazingira kwamba nitabidi nifanye show ambazo ziko classic, nzuri, zina hela kubwa, nitafanya vizuri, nitaendesha maisha yangu kwa sababu hata hivyo ni muziki ni kazi yangu. Kwa hiyo nikija kufanya tu show ili mradi itakuwa sio vizuri. Hivi karibuni sijafanya show nyingi, lakini nimefanya baadhi ya show ambazo zimenilipa na maisha yanaenda.
Da mkoani.
Mkoani na Dar pia.
Okay, mkoani ulifanya wapi na wapi?
Nimefanya Morogoro, nimefanya Mbeya, Iringa, ya sehemu chache tu.
Bwana, hongera sana.
Shukrani sana.
Na nakutabiria makubwa sana kwenye game wewe.
Mimi nashukuru sana kwa utabiri huo, naomba utiki. Kikubwa watu wa Bongo5 na mashabiki kwa ujumla wa Tanzania wapokee muziki wangu. Mimi Jay Melody nimetoa wimbo wangu mpya ambao unaitwa Mikogosio, nimemshirikisha Dogo Janja. Ni wimbo mzuri, video nzuri ambayo nimeifanyia pale Idizim chuoni. Kwa hiyo kikubwa tu support muziki wangu, kutaka kushauriana kama kuna sehemu nakosea, najua si vijana mwisho wa siku chochote kinaweza kuendelea. Kwenye Instagram yangu mimi natumia official Jay Melody, tunaweza kupatana pale na tukaongea vitu vingi.